Basi tafakari fupi sana kuhusu maandiko haya ambayo tunayasikia leo mbele yetu kwa masikio yetu ni kwamba inaonyesha katika Injili kuna neno ambalo tunakaziwa sisi sote kuhusu msamaha. Ni mara nyingi kuona kwamba kati ya kitu ambacho wanadamu tunateseka sana ni kusamehe. Lakini wataalamu mbalimbali wanasema kwamba kusamehe ni tiba. Yaani unapomsamehe mtu manake tayari umeshatibiwa katika nafsi zako. Hatusamehi kwa sababu gani? Hatusamehi kwa sababu tunakumbuka machungu ambayo yule mtu ameyasababisha kwetu. Tunapojaribu kufikiria na kuvuta hisia zetu, tunaumia sana kuona kwamba kwa nini alinifanyia hivi. Lakini wanasema kwamba anayelipiza kisasi ana makosa zaidi kuliko yule aliyetenda kosa mwanzoni, kwa sababu pengine mtu alitenda bila yeye mwenyewe kujua kwamba kwa nini nimefanya. Lakini kwa sababu ya fursa zetu tunazokuwa nazo katika nafsi zetu, tunasema amefanya kwa makusudi. Kama alifanya na alijua kwamba ni kitu kibaya, kwa nini alinitendea mimi? Ndivyo tunavyofikiri maisha yetu ya kibinadamu na akili zetu zinavyotutuma. Lakini unapoachilia jambo ambalo liko ndani ya mioyo yako, manake ni kwamba unajitibu mwenyewe bila kujielewa. Na daima hatupendagi kuona watu watukumbushe yale maumivu ambayo tumeyafanya au tumepitia katika maisha yetu. Pale mtu anapokuambia unakumbuka kitu fulani na fulani, unasema mimi nilishaachana nacho, kwa hiyo naomba usinikumbushe kwa sababu ni kitu ambacho kinaniumiza. Lakini kinakuumiza tu kama hujasamehe. Lakini ukisamehe, wala jambo lile haliwezi kukuumiza tena, linakuwa kama ni historia, linakuwa kama ni jambo, mambo mengine ambayo yametendeka au umeyapitia katika maisha yako. Basi leo tunahamasishwa, na tunapohamasishwa tunaambiwa katika maandiko matakatifu ni kwamba ni vizuri na tunatamani sana sisi kusamehewa, lakini sisi hatupendi kuwasamehe watu wengine. Hiyo ndio changamoto ya mwanadamu, kwamba mimi natamani nisamehewe kwa sababu najua nilifanya kwa bahati mbaya, lakini pale ambapo ninapoona mwenzangu amenikosea ni ngumu sana kutaka mimi nimsamehe. Ni ngumu sana kutaka mimi nimsamehe. Sasa kama vile wewe unavyotaka kusamehewa, ndivyo nawe uwasamehe wenzako vivyo hivyo. Na ukiishi hivyo utakuwa mtu wa amani na matumaini makubwa katika maisha yako, kwa sababu unakuwa tayari umeshatibiwa na dawa mwafaka ndiyo kusamehe. Kwa hiyo mwelekeo mkubwa ambao tunatakiwa tunaambiwa leo ni kwamba tujitahidi kusamehe hata kama tumeumizwa kwa kiasi gani, tusamehe. Kusamehe haimaanishi kwamba kurudi katika dhambi. Yaani kwamba mtu unaamua sasa nimemsamehe kwa sababu mtu fulani amenitenda, sasa amekuja kwangu kuomba msamaha, nimsamehe. Si kurudi katika dhambi. Kumsamehe ni kwamba unarudi katika msimamo thabiti, kwamba wewe mwenyewe unajiponya mwa nafsi yako, na pia yeye mwenyewe ikiwezekana unamwambia kwamba bwana, najua umeniumiza, lakini kwa nafasi ya sasa sidhani kama unaweza kupata nafasi ya pili, kwamba tuendelee na maisha ya kawaida ambayo yalikuwa yameanza toka mwanzo, lakini usirudi katika dhambi. Kurudi katika dhambi ni kwamba tuseme nimesamehe, basi tuendelee na zile dhambi zetu tulizokuwa tumezoea toka zamani. Hiyo nayo inakuwa ni changamoto. Unaporudi katika dhambi, manake unajua msimamo wa kanisa na unajua msimamo wa maandiko matakatifu na unajua msimamo wa imani yako unakogusa katika lipi. Na ukijua hivyo, basi kusaidie wewe kwenda katika upande wa pili. Tusibaki kwenye namba moja. Namba moja itusaidie sisi kuanza safari, lakini tunapoingia namba mbili, endelea zaidi, namba tatu mpaka ifikia namba 10, ndipo pale mabadiliko ya moyo ambayo yanakuja na kutuimarisha zaidi katika maisha yetu. Basi tuombe neema Mwenyezi Mungu. Pengine katika mioyo yetu imekuwa vigumu sana sisi kusamehe. Tunapenda kusamehewa lakini hatupendi kusamehe. Basi tuombe neema ya Mungu kusudi alete uvuvio wake katika mioyo yetu, atulegeze legeze, basi hata kama tuna changamoto zetu za maisha, basi tufanye sisi tuwe wepesi zaidi na tuweze kutambua kwamba kumbe Mungu anaongea katika nafsi za watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo.